Jina langu ni Heret Makweta na ninakukaribisha katika MCL Matukio inayokuletea habari muhimu zilizojiri leo Jumanne ya Disemba 12 mwaka 2017. Disemba 9 mwaka huu, Rais John Magufuli alitoa msamaha wa wafungwa ambao umeingia katika historia ya nchi baada ya kumsamehe mfungwa aliyekuwa anasubiria kunyongwa baada ya kupatikana na hatia ya mauaji. Pamoja na mfungwa huyo, Mganga Matonya mwenye umri wa miaka 85, wafungwa wengine watano wenye umri mkubwa nao walinufaika na msamaha wa rais. MCL Digital imefanya mahojiano maalum na watu hao na wanaeleza kwa kina hisia zao na kilichowapeleka gerezani.
Nimeingia gerezani mwaka 90. Nimekaa miaka 27. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa uhai huu, na zaidi ya yote amenitia nguvu na kuweza kufikia muda.
Nimekamatwa tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 88, kaingia gerezani Biharamulo. Nimekaa gerezani rimande mpaka miaka 13 na siku 58. Siku ya 59 nikapewa adhabu ya kunyongwa na kamba mpaka kufa na Jaji Masanja. Hapa nimekuja 2003 mwezi wa 6 TCA Kagoma. Nimekaa hapa kwa kukata tamaa, lakini kuja kufikia 2005 mwezi wa 9 tarehe 21 Rais Mheshimiwa Benjamin Mkapa akanitoa adhabu ya kunyongwa na kamba mpaka kufa. Nikatoka kule kwa nimepewa adhabu ya
Mimi nimeingia hapa mwaka 1993 kwa kosa la mauaji. Msamaha wa rais namshukuru sana, msamaha wa rais kwa sababu kwanza namshukuru, nawashukuru marais ambao walionianza kunisamehe. Nimemkuta kwanza Benjamin Mkapa kanitoa kondemu, kanileta maisha. Baadaye nimekaa maisha kwenye miaka, nimetoka kondemu tarehe 22 mwaka 2006. Nimekuja hapa nimekaa mpaka tarehe ngapi zilikuwa zile tarehe 9 mwezi wa 12 Magufuli kanitoa katika.
Nimefungwa kifungo cha kondemu mwaka 99, nikaingia hapa Mwanza Utimba kutoka Shinyanga, na nimekaa hapa kwa utii na kufata amri ya gereza jinsi inavyoniongoza. Nimekaa katika kutegemea nguvu za
Hatimaye jeshi la polisi limeachukua magari 50 yaliyokuwa yamekwama bandari ya Dar es Salaam tangu mwaka 2015. Novemba 26 mwaka huu, Rais John Magufuli alitembelea bandari ya Dar es Salaam na kukuta magari ya polisi yakiwa yamekaa bandarini kwa muda mrefu wakati yalikuwa yakitakiwa kutoka bandarini hapo kwa siku 21. Rais Magufuli amemwagiza mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro kuyachukua ili akafanye kazi iliyokusudiwa. Akizungumza na waandishi wa habari leo, msemaji wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA Janet Ruzagi, uamuzi wa kuyachukua magari hayo umefikiwa kwa pamoja baina ya TPA na jeshi la polisi. Pilika za usafiri wa mikoani leo zilikuwa za msukosuko baada ya abiria kujikuta wakishushwa kwenye magari na askari wa usalama barabarani kwa ajili ya ukaguzi wa magari hayo kabla ya safari. Katika ukaguzi huo, magari yapatayo 10 yalizuiliwa kufanya safari zake baada ya kuonekana ni mabovu.
Tukakague timu yake ikoje, anafanyaje kusimamia magari yake kabla ajili ya kupakia abiria. Sisi kazi yetu polisi tunaangalia magari yako sawa sawa, aliko sawa tunalizuia, tunamterminate. Hebu naomba nifanye kazi zingine. Naomba nifanye kazi zingine. Tukianza kujibizana hapa, naomba mzee kafanye kazi zingine. Mko salama, ndio maana.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali wahi nakala ya magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti, The Citizen hapo kesho. Tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii nayo itaendelea kukupatia habari kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi, bila kusahau kubonyeza kitufe cha subscribe chini ya video hii ili uweze kuendelea kupata uhondo kutoka MCL Digital. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia siku njema.